Na sasa hivi tunazungumzia sana swala zima la uwekezaji. Pamoja na pongezi hizi, niendelee kuwaomba wenye kiwanda hiki, wafanyakazi walioajiriwa tumeambiwa ni takriban 450, lakini wanatarajia kuendelea kuajiri hadi kufikia takriban 1200 na kuendelea. Ni kiwanda ambacho kimeanzishwa mwaka 2021. Kwa hiyo tumeona maendeleo yao ni mazuri, lakini tuombe waongeze spidi ya uwekezaji ili waweze kufikisha wafanyakazi zaidi ya hiyo 1200. Maana sasa hivi ajira ni jambo la msingi sana, lakini wakati wamewaajiri muhimu sana kuzingatia taratibu, sheria za nchi, ikiwa ni pamoja na michango, ikiwa ni pamoja na bima, ikiwa ni pamoja na vifaa vya usalama. Unaposhughulika kwenye mashine lazima kuwe na mabuti, gloves, overall kwa ajili ya usalama wa vijana wetu ambao wanafanya kazi hapa, kuwa na uhakika, lakini pia kuwalipa.
Kwa hiyo kwetu sisi uchumi wa mazao ya misitu kama siku zote ambavyo tumesema ndio mchango mkubwa katika mapato yetu katika halmashauri zetu, lakini pia mapato ya serikali kuu, lakini pia na ajira kwa vijana, lakini pia hata kwa watu ambao wamejiajiri. Maisha yetu kwa 85% yanategemea mazao ya misitu. Na tulikuwa na ombi kwa serikali, ilikuwa lile swala la vinea kwamba ilikuwa mwisho tarehe 30, lakini tumeiomba serikali na waziri amesema kazi iendelee kwa mujibu wa taratibu ambazo zitaendelea kutolewa miongozo mbalimbali, lakini kilicho kikubwa ni kwamba kazi iendelee na msisitizo tumeusikia wakati tunaendelea na vinea, lakini pia kama tulivyoona kwenye kiwanda hiki wako katika hatua mbalimbali za kuendelea kufunga mitambo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya finished product. Kwa hiyo wakati kazi inaendelea, lakini mimi pia natoa msisitizo kwamba kama tulivyokubaliana na wenye viwanda umuhimu wa kuwekeza na kufunga mitambo ya kufanya uzalishaji mpaka mwisho, hilo jambo liendelee kwa muda ambao tunaendelea na hiyo kazi, huku tunaendelea kusafirisha vinea, lakini pia tunaendelea kuimarisha uwekezaji wa ndani ili tufanye finished product.